Nichukue fursa hii kumpongeza sana Mrisho Mpoto. Yeye ni mfano halisi wa Mswahili wa Tanzania. Yeye ni mfano halisi wa Mtanzania. Ni mfano halisi wa uzalendo wa Tanzania. Fasihi na maneno yake ya Kiswahili ndiyo yaliyompa nafasi ya yeye kuchaguliwa na UNESCO kuwa mwakilishi wetu kule Ufaransa katika siku ya Kiswahili duniani. Ikumbukwe kwamba siku hii maalum na kwa namna ambavyo sisi kama wizara, mimi na wasaidizi wangu, tumeweka ubunifu wa hali ya juu kuhakikisha kwamba Watanzania lakini wanadunia wote kwa ujumla watambue kwamba siku hii adhimu ya Kiswahili, uasisi wa lugha ya Kiswahili upo hapa Tanzania. Na ndio sababu kubwa ambayo tuliamua kufanya siku hizi zote 7 za Kiswahili, tukaunganisha utamaduni, tukaweka siku ya taarabu ambayo ni miongoni mwa nyimbo au fasihi ambazo zilizungumzwa katika nyakati za ukombozi wa taifa letu, ambazo pia zilichagiza sana katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo sisi tunampongeza Mrisho Mpoto, lakini pia tunawapongeza Watanzania wote kwa kuwa mafanikio haya makubwa ambayo yaliasisiwa na viongozi wetu, hasa rais wetu wa awamu ya kwanza, baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sasa rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Viongozi hawa wamepigania jambo hili na leo hii tupo kimataifa, Kiswahili ikiwa ndio lugha pekee duniani tuseme ambayo inakwenda kutumika katika mikutano mbalimbali ya kimataifa, lugha ambayo inazungumzwa na wazawa, ambao tunasema ndio miongoni mwa lugha pekee Afrika ambayo inazungumzwa na Waafrika wa ndani kwenda kutambuliwa kimataifa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Ni lugha pekee Afrika ambayo imechaguliwa kuwa ni miongoni mwa lugha ambayo itakwenda kutumika katika mikutano mbalimbali, inatambuliwa kimataifa, inatambuliwa huko kwenye UNESCO, inatambuliwa Umoja wa Mataifa, inatambuliwa Afrika, lakini pia inatumika katika mikutano mbalimbali, mikutano ya Afrika Mashariki, sasa inakwenda kutumika mikutano ya SADC, ya maeneo ya kusini mwa Afrika na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi kama wizara tunapongeza jitihada za Watanzania katika kukikuza na kukiendeleza Kiswahili. Tunapongeza jitihada za wasanii aina ya kina Mpoto. Na mimi niwaombe sana, sanaa iwe ni yenye kutuunganisha, sanaa iwe ni yenye kutoa elimu, sanaa iwe ni yenye kuendeleza tamaduni na mila zetu wa Tanzania. Tusitumie sanaa katika kutengeneza magomvi baina yetu. Tusitumie sanaa katika kutengeneza matusi baina ya wasanii, lakini pia baina ya watu wengine. Tutumie sanaa katika kuiendeleza nchi yetu. Tutumie sanaa katika kuzungumza uzuri wa nchi yetu. Tutumie sanaa katika kuitangaza Tanzania. Tutumie sanaa katika kuendeleza tamaduni na mila zetu, kwa sababu taifa lolote bila tamaduni, hasa tamaduni hizi za lugha ya Kiswahili ambazo ndio zilipelekea taifa letu kuungana katika nyakati za ukombozi wa nchi yetu, lakini nchi zote za kusini mwa Afrika, basi tutumie tamaduni hii ili tuweze kuilinda nchi yetu. Taifa lolote lisilo na tamaduni ni sawasawa na taifa lililo mateka. Taifa lolote lisilo na tamaduni ni sawasawa na taifa ambalo, taifa butu, taifa lililokufa, taifa mfu. Kwa hiyo mimi nampongeza Mrisho Mpoto, na leo niko tayari kumkabidhi bendera ya Tanzania aende kuiwakilisha Tanzania kwa fasihi za Kiswahili atakazokwenda kuwaambia kule. Lakini pia anapokwenda kule, yeye ni mzalendo, akaongeza uzalendo zaidi ili dunia yote ijue kwamba Kiswahili hiki kilizaliwa Tanzania, kikaendelezwa Tanzania na kikasambaa katika mataifa mengine kusini mwa Afrika. Lakini Tanzania ndiyo mama, Tanzania ndiyo baba wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Kwa taifa letu leo tumebakiza siku mbili kuelekea maadhimisho makubwa kabisa ya lugha hii ya Kiswahili duniani, na wakaribisha Watanzania wote kusherehekea kwa pamoja. Ushindi huu ni ushindi wa vizazi na vizazi. Babu zetu huko walipo watakuwa na furaha sana kwa namna ambavyo taifa letu leo, hasa serikali ya awamu ya sita, kufanikisha Kiswahili kutambuliwa duniani. Na sisi tunajivunia sana. Niwaombe Watanzania tujivunie sana na tushiriki kwa pamoja tarehe 7 mwezi wa 7 wakati wa maadhimisho haya makubwa kabisa ya Kiswahili duniani, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango. Tutakuwa na maandamano katika maeneo mbalimbali, hasa ya Shaban Robert.
ambapo ndipo Kiswahili kina msingi wa chimbuko lake kule katika uandishi wa vitabu, uandishi wa vitabu vya fasihi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania katika siku adhimu, siku hii muhimu kwa taifa letu, siku ya Kiswahili duniani. Sasa niko tayari kumkabidhi bendera ndugu yetu Mrisho Mpoto aende akaitangaze Tanzania. Tunatambua kwamba tukifanya uzembe katika kuitangaza Kiswahili kwamba chimbuko lake ni Tanzania, hatari yake ni moja. Yako mataifa jirani yatakimeza Kiswahili na itaonekana kwamba Kiswahili kumbe si cha Tanzania bali ni mataifa mengine duniani.
Kabisa kabisa.
Wewe umepata bahati ya kuchaguliwa na UNESCO, sio wizara, na UNESCO pamoja na wawakilishi wetu kule nchini Ufaransa. Ni heshima kubwa ambayo umeipata. Sio sisi, ni wale wamekuona. Lakini sisi wizara tunatambua mchango wako. Endeleza namna hii ya kukuza Kiswahili. Endeleza kuwajenga Watanzania wawe wazalendo na taifa lao. Endeleza kuwajenga Watanzania wawe na utaifa. Tanzania kwanza, hakuna kitu kingine.
Amepata fursa hii kwa mchakato ambao ulifanywa na wenzetu wa UNESCO na ubalozi wetu wa Tanzania ulioko Paris, ambao ndio makao makuu ya UNESCO. Kwa hiyo msije mkasema ameteuliwa tukaibuka, hapana. Ni mchakato wenyewe, waliangalia sifa walizozitaka katika wasanii ambao wanaweza kwenda kuwakilisha kwenye hiyo siku maalum kule kwenye ngazi ya dunia, wakateua kikundi cha Mjomba. Kwa hiyo Mjomba anafahamika kwamba ni msanii wa muziki wa aina mbalimbali, lakini kubwa ni mbobezi na mtopezi kwenye lugha adhimu ya Kiswahili. Huenda wenzetu huko UNESCO kila mwaka watahitaji msanii mmoja wa Tanzania, kwa sababu sisi ndio Waswahili na ndio wenye Kiswahili. Kwa hiyo wasanii wachangamkie hiyo fursa kwa kuimba nyimbo ambazo zinaendeleza. Usiseme naimba Kiswahili haitoshi, kiwe Kiswahili sanifu na sahihi, lakini kubwa ufike level aliyofika Mjomba ya kuwa na hizo sifa kubwa mbili. Sifa ya kwanza uwe mbobezi kwenye lugha, sifa ya pili ilisema ni nini? Mtopezi.
Kama ambavyo watu wanafahamu, Tanzania ni mwanachama wa UNESCO. Kama wanakumbuka, mwezi wa 3 mwaka 2062 Tanzania iliridhia kuwa mwanachama wa UNESCO, lakini ulifanyika mkutano, kikao cha rasimu ya lugha ya Kiswahili iwe inazungumzwa, kuwe kuna siku ya Kiswahili duniani ambao ni tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka. Kwa hiyo UNESCO ambako kikao cha 41 kilikuwa kimefanyika, ndio walikuwa wameazimia hiyo siku. Kwa hiyo huu ni maadhimisho ya kwanza ya siku ya Kiswahili duniani ambapo Tanzania ni mwenyekiti wa maadhimisho hayo, lakini nchi zingine ni wanachama. Kwa hiyo tunakwenda kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani, nchi mbalimbali ambazo zinaongea lugha ya Kiswahili duniani, na kila balozi kubwa iliyokuwa duniani wanasherehekea. Lakini kimataifa, sherehe hizi zinafanyikia Paris, Ufaransa, na UNESCO pamoja na kamati na ubalozi wa Tanzania nchini Ufaransa uliona kwamba mimi nafaa kuwa mwakilishi wa siku hiyo ya Kiswahili kutokea Tanzania. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuambia Watanzania. Namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kunipatia bendera, lakini namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kufungua fursa hizi za utalii na utamaduni hususan kwenye lugha yetu ya Kiswahili. Kiukweli Mheshimiwa Rais Samia anaupiga mwingi sana. Kwa hiyo najua wasanii tuko wengi, lakini imeonekana kwa sasa haya ya kwanza nafaa mimi kuwa mwakilishi wa lugha ya Kiswahili, na nikifika kule tutakuwa tunazungumzia shairi au mashairi ya muasisi wetu Shaban Robert. Ndio mashairi ambayo nitakwenda kuperform, ili pia kwa sababu yeye ndio muasisi wa kwanza kwenye riwaya za Kiswahili. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunatakiwa pia kumuelezea sana duniani. Kwa hiyo tumejiandaa kwa shairi ambalo linaitwa Titi la Mama, ambalo ndio tutakwenda kuperform huko siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 nchini Ufaransa katika mji wa Paris. Wito wangu ni kwamba sasa lugha imekuwa ya biashara na watu wengi wanachangamkia fursa. Sisi kama Watanzania ni lazima tuchangamkie fursa. Tukifanya masiala, hii lugha inaweza ikapotea, ikaonekana kabisa kihistoria haijaanzia Tanzania. Kwa hiyo sisi kama waanzilishi wa lugha ya Kiswahili ambao tumehakikisha kwamba inakuzwa na watu wanajua Kiswahili kinatokea Tanzania, wenye Kiswahili chao ni Tanzania na sio watu wengine wote. Kwa hiyo watu wengine pia wameendelea kuchukua Kiswahili kama lugha na imetambulika kama lugha ya dunia hivi sasa. Wito wangu wa Tanzania, tuchangamkie fursa. Na yasema haya kwa sababu nina uzoefu mkubwa sana. Toka imetangazwa kuwa lugha ya biashara duniani, mataifa mengi Wamechukua jitihada za kutaka kuifanya hiyo lugha kweli kuiuza. Kwa hiyo walimu wengi wa vyuo, walimu wengi waliokuwa nje za nje, wengi sana sio Watanzania. Wachache ni Watanzania, lakini wengi sio Watanzania. Kwa hiyo nasema hii ni fursa, Watanzania wachangamkie, lakini pia twende tukaonyeshe dunia kwamba Kiswahili ni lugha yetu.
Tunaweza tukasikia raha leo hii tunaangalia filamu za nje zilizotafsiriwa na Waswahili. Ni hatari sana. Lazima tujiulize lini filamu zetu zitatafsiriwa kwa lugha za kigeni waziangalie wao. Shairi ambalo nitaenda kuliperform ni shairi la Shaaban Robert ambalo linasema titi la mama ni tamu. Chorus.
Titi la mama ni tamu we, ni tamu we. Ni tamu we. Kiswahili adhimu, sifa inayofungwa kwa wasiokufahamu, ni ilivyokubwa.
Titi la mama ni tamu hata likiwa la mbwa. Kiswahili na adhimu sifayo iliyofumbwa, kwa wasio kufahamu ni imbe ilivyokubwa. Toka kama chemchemu furika palipozibwa, toka kama mridhamu juu kwa wingi furika, mfano wa zamzamu yenye rutuba ya Maka, waonyeshe na umuhimu kwa wasio kutamka, hata wafanye ama mapajani kukuweka. Lugha yangu ya utoto hata leo nimekuwa, tangu ulimi mzito sasa kusema najua, ni sawa na manukato moyoni mwangu na pua, pori bahari na mito napita nikitumia. Katika maamkizi mepesi sana na mema, lugha zote haziwezi nyingine kudaikima, na kile kama hazizi yanipasa kuseama, shikamo mzazi ama mtu wa heshima.